Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole hapa.
Yep.
Juma Lokole bwana pia ameweza kuwajibu wakina Kigogo. Unajua wakina Kigogo bwana wameendesha mjadala mkubwa kwelikweli huko Twitter Na mrefu kwelikweli, ambao wanasema kwamba wao bwana hawawezi wakampigia Diamond kura, au sio?
Na mrefu. kura,
Ya, na hii hapo hivi ni kwa sababu tu Diamond yeye ni mwana CCM, Lakini vile vile wakina Mwijaku wanasema kwamba hawawezi wakampigia wao kura kwa sababu wao wako timu pinzani.
Mwana CCM. Okay.
Lakini vile vile kuna wengine ambao wanasema bwana, kila mmoja afanye kile anachokitaka kwa sababu kura ni upendo wa mtu.
Kweli.
Lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba Diamond tukimpa kura atakuja kututukana sisi ambao tumempa tena kura kwa sababu tuko timu pinzani.
Okay.
Kwa kila mmoja anajaribu kuongea lake. Kila mmoja anajaribu kusema lake. Sasa baada ya kuonekana mjadala ni mkubwa, tukamwona Diva the Boss, yeye aliingilia kati na kusema kwamba hapana jamani, huyu jamaa akajitahidi mwenyewe, kafanya game peke yake.
Okay.
Media zote zilikataa kupiga mziki wake, lakini amepambana mwamba mpaka akatoboa. Kwa nini tusimsupport?
Okay,
kwa hiyo Diva the Boss akasema lazima asapotiwe kwa lolote, kwa chochote lazima asapotiwe, Na Kigogo akamjibu Diva kwa kumwambia kwamba hawezi pata
kwa nguvu zote, kwa damu na jasho. hata shinda hawezi kushinda.
na hawezi kushinda, Sasa Juma Lokole hapa bado ameposti show ya Diamond akiwa wapi hapa?
Kahama hiyo,
Sijui ilikuwa wapi
kipindi kile mwaka jana tumewasha tu.
Okay. Sasa ameposti hiyo show alafu nakuja na kusema kwamba mimi nacheka sana watu wazima wenye mikunyanzi usoni wa huko Twitter, sijui ni wa wapi. Anasema kwanza si wapigaji wa kura zenyewe. Anasema kwamba kwanza si wapigaji wa kura zenyewe, hilo ni moja. Anasema mnajiandikia mpite na upepo. Pili, ukipiga kura mara moja basi uruhusiwi kupiga tena. Sasa kwa kura yako moja au watu 10 zina mzuri nini Diamond Platnumz? Anasema CCM hawezi kuhama. Kama mnadhani mnamkomoa mmenoa haswa.
Okay.
Kama mnadhani mnamkomoa mmenoa.
Sawa.
Akasema mnajichosha tu. This is Simba bwana. Anasema kile kimama nacho kilichokomaa sura kama makapi ya mbege, kama mapaki ya dengu. Anasema kwamba anajiroposha. Okay, anajiroposha ni Kujiropokesha.
anaongea ongea. Analopoka.
Ndio alikuwa anatakiwa anajiropokesha.
Okay.
So anajiroposha. Eti ndio maana kinaachwa na wanaume mpaka kinazeka, kabaki mweupe. Anasema na ukomavu wa mashavu tu.
Mama gani tena huyo?
Mama gani tena huyo ndugu yangu?
Mimi sitaki kumtaja maana
anasema na kimama nacho kwamba kile kimama nacho kilichokomaa sura kama makapi ya dengu nacho kinajiropokesha, ndio maana kinaachwa na wanaume mpaka kinazeeka, kabaki mweupe. Anasema na ukomavu wa mashavu.
Hatari sana. Moto. Hapa mimi sitaki kutaja maana unaweza kutaja kumbe ni mtu mkubwa sana.
Umeshamjua?
Nahisi kumjua. Hapana ndugu yangu.
2gether ni ukweli na uwazi.
Huyo ni kiongozi mkubwa. Unaweza kufungwa, eh? Sio vizuri.
Nani? Veronica?
Hapana.
Veronica alisemaje kuhusiana na issue?
Yeye hajaliongelea.
Okay.
Huyu sitaki kumtaja lakini Juma Lokole na yeye mwenyewe kwa sababu hajamtaja, sisi tusitaje, tunaweza tukapata Unaanza kumuhisi.
kesi. Lakini unaanza kumuhisi. Kodi inakuja na kataa.
Inakuja hivi nakataa.
Nidokeze basi hata mimi.
Sasa umeshakudokeza tayari nimeshavipeka hewani. Kwa moto sana. Kwa lakini Juma Lokole naye anajaribu kumtetea Diamond kwamba unajua Diamond nani Juma Lokole pia ni anasemaga yeye ni CCM damu damu. Na ukiangalia kwenye biography yake pale ameandika kabisa yeye amejua kabisa amejiandika mimi ni CCM. Yeye ndo chama chake. Kwa hiyo anasema kwamba nyie ambao mnasema kwamba mtu ampigia kura Diamond, kwanza kupiga kwamba cha kwanza unapiga kura mara moja. Kwa hiyo ukishapiga mara moja hata kama una nguvu gani yani ya ushawishi, Labda kama ungekuwa unaruhusiwa kupiga hata mara 10,000 unaweza kupiga hata mara moja, mara nyingi nyingi. Anakuambia hata nyinyi watu ambao mnamkosoa Diamond ambao amesema ni kama watu 10, watu kama tufanye hata 10, mnamzuru nini kula 10 kati ya kula milioni 9 alizonazo followers wake wale wakimpigia wale wote.
Amfike hata 10. Mnamdhuru nini?
Kwa maana yake anakuwa ameshafika mbali zaidi. Kwa hiyo Juma Lokole anaungana na kina Mange Kimambi na kina Diva the Boss.
Anasema kwamba tunaopiga kura wala hatuna kelele. Simba atawazalisha hadi wanaume jamani.
Mwaka huu.
Hivi unajuaga kweli watu wale wenye kelele aga wapiga kura?
Huwa hata waendagi hata sehemu. Yaani ndio kwenye kampeni wale unaona wanakuwa kimbelembele.
Hata kwenye kampeni tu za siasa.
Huwa waendi kwenye kupiga. Yaani wale unakuta sasa nikafanyaje yani washajua nimeshajua mshindi. Hawaendagi, lakini wale unakuta ambao wako kimya wanasikiliza, wanatafakari vitu kwa makini. Hao ndio wanakuja wanachukua point, sema huyo yuko vizuri, huyu fulani hayuko vizuri, hao ndio wanaenda kupiga na kura.
Wanachukua pointi.
Kwa wale wengine waongeaji unakuta ni maneno tu, vitendo hamna.
Kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba halafu sisi wa Kenya tukisema Diamond ni wetu, ni Mkenya mtatuchamba. Kwa Tanzania mmeongoza kwa chuki. Ya, semeni tu hata kwenu.
Chukueni tu yani, bora hata
Chukueni. Kwa sababu bora hata huko Kenya labda kama mna uzalendo.
kama nyinyi mna uzalendo kweli eh? Sababu huku tunaonekana sisi mali tulizonazo hatutaki, rasilimali tulizonazo kama kina Monde hatutaki kujivunia.
Kwa sababu Tanzania kidogo hatujivuni nazo.
Chukueni tu.
Chukueni.
Tunaruhusu, chukueni tu mkakae naye mwanze, atakuwa na wakilisho kama mimi natokea Kenya fresh.
Fresh. Japokuwa nimezaliwa Tanzania.
Japo nimezaliwa Tanzania lakini nilihamia Kenya na mimi ule yangu ni wa Kenya.
Ya sasa kwamba jamani, hili ndo tatizo lenu. Kwa sababu kwamba nikieleza nielekeze jamani jinsi ya kuvote Simba mwamba jamani. Kwa sababu kwamba kimefufa nywele kama majani au kimesuka ndo kimefufa.
Kimesuka. Si kimesuka nywele. Kwa ndio hicho huyo mama wanamuelezea nywele kama majani.
Kwamba kimesuka nywele kama majani. Ni kweli ukimwona amesuka?
Ya anampata sana. Yaani mimi anakuja sasa hivi hapo. Watu wa Twitter si unajua wako kule watamu wa kuongea sana, wanaharakati.
Nidokeze basi. Nidokeze basi ndugu yangu.
Sasa nitakutokezaje ndugu yangu tukishatoka hewani nitakwambia.
Hapo mwingine akaja akasema kwamba waambie hao kama inawauma sana wapande juu, wazibe, ila Diamond ni moto. Kwa sababu kwamba anasemaje Sadara atachukua hii tuzo. Kwamba anasemaje Sadara akichukua hii tuzo natembea uchi mwaka mzima.
Na kusha mtu anapenda watu wanaotembea uchi.
Kwa sababu tazama anataka harufu ya uchi.
Kwa wenyewe mnaotembea uchi anko mtu ambie kamleteni mlete hapa nimsaidie aingie kwenye gari kwanza.
Anawaita.
Maana mimi napenda mtu anatembea uchi.
Bwana, tunapenda harufu ya uchi na kwa sababu bwana. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.